Yes bwana, furaha ya wanasimba inarejea tena kuelekea msimu ujao wa 25 2026 kutokana na maandalizi makubwa sana ambayo wanayafanya, kutokana na usajili mkubwa sana ambao mnyama Simba ameufanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Mnyama Simba Sport Club amejipanga kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni quality, wachezaji ambao wana performance kubwa, wachezaji ambao wana profile kubwa, na sio kutengeneza kikosi tena, bali mchezaji Simba Sport Club inataka makombe baada ya miaka 4 mfululizo. Mnyama Simba Sport Club kuelekea msimu ujao amekuja kivingine. Hii kivingine inatokana na nini? Kutokana na usajili ambao mnyama Simba anaofanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Mtazamaji wetu wa BeaTV, umekuwa mtu muhimu kabisa, mtu bora sana wa kuichagua njia iliyo sahihi, wa kuendelea kutupa support, wa kuendelea kutupa au kutuunga mkono kwenye kila video ambazo tunakuwa tukizipandisha. Umekuendelea kutuunga mkono na kutupa support. So make sure una subscribe, una like, una share pia na comment uweze kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Mo Dewji lakini pia na kocha Fadlu Davids wamejipanga kwelikweli, kwa sababu Mo Dewji amempa kibarua kizito kwelikweli kocha Fadlu Davids, kwamba amempa madaraka yote ya kuweza kutafuta mchezaji ambaye yeye anamtaka, na Mo Dewji ataweza kutoa fedha na mchezaji huyo kutua ndani ya Simba Sport Club. Nenda kukupa wachezaji bora kabisa, nenda kukupa wachezaji muhimu kabisa, wachezaji ambao wana quality kubwa, wachezaji ambao wana profile kubwa ambao Simba imeweza kuwasajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Nadhani utafurahia, nadhani utaenjoy juu ya usajili huu ambao Simba wameweza kufanya. Mpaka hivi sasa mnyama Simba amemtambulisha mchezaji mmoja pekee kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, utakuwa na zaidi ya dakika 10 za kupata na kujua wachezaji wapya kabisa ambao wameweza kusajiliwa ndani ya mabingwa watetezi, ndani ya mabingwa wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sport Club. So make sure una subscribe, una like, una share pia na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo zinakuwa zikijiri na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV. Bwana, baada ya hapo jana usiku wa hapo jana majira ya saa 3 kamili usiku, mnyama Simba Sport Club kuanza kufungua draw yake, kuanza kufungua dirisha lake, kuanza kufungua utambulisho wa wachezaji ambao wameweza kuwasajili kwenye dirisha ile kubwa la usajili na kuweza kumtambulisha Lucien Leluk kutokea Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Fikiria mchezaji kutokea Mamelodi Sundowns na kutua Simba Sport Club sio jambo dogo, sio jambo la kawaida. Simba Sport Club imejipanga kweli kweli kuelekea msimu ujao 2025 2026. Imechoka mateso, imechoka manyanyaso, sasa rasmi wanahitaji makombe. Lucien Druk amekuwa na kiwango bora na Simba imeweza kukamilisha usajili wake kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, ambapo mchezaji huyo atadumu mpaka 2026, mpaka mwaka 2026. Lakini pia mnyama Simba Sport Club imemalizana na mchezaji ambaye anaitwa Kante, au sio bwana? Kante ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Simba imeweza kunasa saini yake na mchezaji huyo ameonekana akiwa mazoezini na kocha Fadlu Davids, lakini pia na kocha wa viungo wakiwa mazoezini. Kante ambaye anasadikika kwamba ni ndugu yake na N'Golo Kante kutokana na maneno ambayo amekuwa akiyazungumza afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club ambaye anaitwa Ahmed Ali, ambapo aliweza kuzungumza kwamba mchezaji huyu ambaye ni kiungo mkabaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama mlinzi wa katikati, lakini pia ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa katikati ambaye anaitwa Kante, au sio bwana? Inasadikika kwamba ni ndugu yake na N'Golo Kante. Amekuwa na kiungo bora sana na leo siku ya Jumatano au siku ya Jumanne mchezaji huyo atatambulishwa ndani ya viunga vya mnyama Simba Sport Club na ataweza kujiunga na Simba Sport Club au na kambi ya Simba Sport Club kuelekea pre-season huko nchini Misri. Mambo yanazidi kuwa ni mazito, mambo yanazidi kuwa ni bora sana kweli kweli. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye mnyama Simba Sport Club au sio bwana ameweza kukamilisha usajili wake ni mwamba huyu hapa ambaye alikuwa akipiga kunako kikosi cha Kenya Police ambaye anaitwa Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber ambaye alikuwa anawindwa na Young Africans, lakini pia bila kuwasahau Azam FC. Azam FC mpaka walifikia hatua ya mwisho kabisa kukamilisha usajili wake, lakini mambo ya kwenda yakaenda ndivyo sivyo. Simba Sport Club ikiongozwa na rais bora kabisa Mohamed Dewji aliweza kupiku kila kitu na kuweza kunasa saini ya Mohamed Bajaber kutokana na nguvu kubwa sana ambayo aliweza kuiwekeza kocha Fadlu Davids ya kuhitaji huduma yake. Na moja ya maneno ambayo waliweza kuyazungumza timu ya Kenya Police, ambaye bosi wa Kenya Police aliweza kuzungumza kwamba kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekamilika kwa mchezaji huyo Mohamed Bajaber, na nadhani mchezaji huyo atatua Simba Sport Club baada ya michuano ya Chani, ataweza kutua Simba Sport Club. Sisi kama uongozi wa Kenya Police tumeshamtakia kila la heri huko aendako na tunamtakia mafanikio mema huko aendako. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza boss kubwa wa Kenya Police juu ya Mohamed Bajaber ambaye tayari amekamilisha usajili ndani ya Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu beki wa kushoto ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye anaitwa Khadim Diaw mwenye umri wa miaka 27. Simba tayari imekamilisha usajili wa mwamba huyu ambaye anaitwa Khadim Diaw ambaye ni raia wa Mauritania ambaye alikuwa akipiga kunako kikosi cha Al Hilal Omdurman, ambaye ni beki wa kushoto kabisa, beki wa kutegemewa kutoka kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman. Simba iliweza kukamilisha usajili wake wiki moja imepita na kila kitu kimekuwa done, na mchezaji huyo ataweza kutambulishwa siku ya Jumamosi, na mchezaji huyo atajiunga na kikosi cha Simba Sport Club kuelekea pre-season huko nchini Misri, ambapo kikosi hicho kimeweza kusafiri alfajiri ya leo kuelekea nchini Misri. Kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekamilika. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyo kutokea Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini ambaye anaitwa Neo Maema. Neo Maema ambaye ana ubora mkubwa sana sana sana, licha ya kuwa kwenye timu ambayo ina wachezaji wakubwa wakubwa, lakini Neo Maema ni moja ya mchezaji ambaye ni bora sana, na Neo Maema ameweza kutua ndani ya Simba Sport Club kwa mkopo wa mwaka mmoja. Mchezaji ambaye ana umri wa miaka 29 ameweza kutua ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club, na mchezaji huyo ataweza kutua ndani ya Simba Sport Club baada ya michuano ya Chani kumalizika. Mchezaji huyo ataweza kutua ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kila kitu kimekuwa done na Mamelodi Sundowns wamempa go ahead, na Simba itakuwa ikimlipa mshahara wa asilimia 50, lakini pia na Mamelodi Sundowns watakuwa wakimpa mshahara wa asilimia 50 kwa 50 kwa Neo Maema, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Kiwango chake ni kikubwa sana, kiwango chake ni bora sana ukilinganisha na timu ambayo anaenda, ya mfano kama Simba Sport Club. Lakini ukiangalia wachezaji ambao wapo kama kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns wana ubora mkubwa sana, na Mamelodi Sundowns imeona muda sahihi wa kumwachia mchezaji huyo kwenda kuongeza ujuzi kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Na bila shaka mchezaji huyo akitua kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club atakuwa akila first 11 kutokana na nguvu kubwa sana ambayo ameweza kuiwekeza kocha Fadlu Davids ya kuhitaji huduma yake, au sio bwana? Lakini pia usajili mwingine ni mwamba huyu hapa anaitwa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ambaye kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimeshakamilika, na Jonathan Sowah hapo jana hapo jana ameweza kuripoti rasmi katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mchezaji huyo muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa, na mchezaji huyo ameshaagwa rasmi na klabu yake ya zamani Singida Black Stars, na kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekamilika. Jonathan Sowah ni mchezaji wa Simba Sport Club. Wachezaji wote hao wote ambao nimeweza kukupa mtazamaji wetu wa BeaTV sio tetesi tena, bali ni wachezaji halali kabisa wa Simba Sport Club. Ambaye Rushin Luke ambaye ameweza kutambulishwa hapo jana kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini pia Jonathan Sowah yeye ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili, lakini bila kwa Khadim Diaw yeye ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili ambapo atakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein ambaye tayari Mohamed Hussein ameshaondoka ndani ya Africa, ameshaondoka ndani ya Simba Sport Club na kujiunga na Young Africans. Lakini pia Neo Maema kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja kutokea Mamelodi Sundowns. Ukiona Simba Kuchukua wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns, ujue amejipanga kwelikweli kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Furaha ya wanasimba inarejea kwenye msimu wa 2025 2026 kutokana na namna gani ambavyo wameweza kujipanga kutokana na wachezaji ambao na profile kubwa kweli kweli wameweza kuwasajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Haya ni maandalizi mazito kweli kweli kuelekea msimu ujao 2025 26. So mtazamaji wetu wa BeaTV, make sure una subscribe, una like, una share na comment uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu. Bye bye.